Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kawaida yetu siku zote sisi ni kuleteana masomo. Masomo yanahusiana na tiba ya asili Tanzania. Mimi ni Dr. Kapilima, mfalme wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizadi, mtoto wa Kindwewe from Ulanga. Ni kama mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe channel yetu, like, comment na kushare. Leo kwa uchache nimekuja kushare na nyinyi kuhusu dawa nzuri sana, nzuri sana, nzuri sana, dawa ya kufungua kifungo cha kaburi. Dawa ya kufungua kifungo cha kaburi. Kuna vifungo vingi sana kwa mwanadamu. Kuna kifungo cha njia panda, kuna kifungo cha kichuguu, kuna kifungo cha kaburini, kuna kifungo cha mti mkubwa, kuna kifungo cha kizingitini. Sasa leo mimi nitakuelekeza dawa ya kufungua kifungo cha kaburini, na hichi ndio kifungo kibaya sana. Naomba unitafute kule Facebook kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba au Dr. Kapilima siri ya mitishamba. Lakini pia Instagram nitafute kama Khalidi Kapilima au unaweza kunitafuta Kapilima Wizadi. Twitter nitafute Kapilima Wizadi, like nitafute Kapilima Wizadi, lakini TikTok nitafute kama MBUI CHAWAGI. Naam, Gongo la Mboto ndiko duka letu linakopatikana, Gongo la Mboto mwisho karibu na Thomas High School. Lakini Gongo la Mboto pia ndiko ofisi yetu zinakopatikana. Karibu sana. Kama unahitaji dawa kutoka kwetu, dawa ya maradhi ya matatizo yoyote, huko nje ya nchi, ndani ya wiki unakufikia mzigo. Kama uko Dar es Salaam au mkoani pia tunakutumia. Dawa zetu tunauza za jumla na rejareja. Basi karibu uendelee kusikiliza hili somo. Naomba uweze kusubscribe, lakini tafute kwa 0686 382 619, 0686 382 619 na 0763 220 257, 0763 220 257. Utanipata kawaida pia na WhatsApp. Alafu karibu jiunge katika grupu langu la WhatsApp ambapo utalipia shilingi 5000. Alafu baada ya kila mwezi tutakuwa unalipia 5000. Ni huko furu kuuliza maswali, furu elimu. Hebu tuendelee. Nini kifungo cha kaburi? Kifungo cha kaburi ni hali mtu anafungwa au mtu anatengenezwa. Kaburi ni kiza. Kwa hiyo mtu anayetengenezwa kifungo cha kaburi, ina maana huyu mtu kama alikuwa tajiri atapukutika mali zake zote. Kama alikuwa na ndoa, ndoa yake itavurugika. Kama alikuwa kazi, kazi itaharibika, biashara zake zitavurugika. Na dalili za mtu mwenye kifungo cha kaburi ni kuchukiwa na watu, kutopendwa na watu. Kama una mume mke, basi utakuta unachukiwa ghafla tu, ndugu marafiki watakuchukia. Utajisikia mwili wako mzito mzito kila unapoamka, na utakuwa unaota ndoto za makaburini kaburini kila mara. Hicho ndicho kifungo cha kaburi, na hicho ni kifungo kibaya sana. Sasa ili ujifungue kifungo hicho, unatakiwa ufanyaje? Kitu cha kwanza kabisa, unatakiwa uende katika kaburi. Mti wowote ambao umeota juu ya kaburi, mti wowote, chuma majani yake, alafu rudi, nenda kachume mwinula au kivumbasi, mwinula au kivumbasi, mwinula au kivumbasi, majani yake. Nenda kachukue mkunde kunde, mkunde pori, majani yake. Nenda kachukue kigua mamba au kifaulongo, majani yake. Nenda kachukue tunaita majani ya kunde pori, majani yake. Nenda kachukue dawa inaitwa muhoja, dawa inaitwa muhoja. Utachukua italigula, utachukua mduma, utachukua mochangoko, utachanganya katika sufuria vitu vyote, utajaza maji, utabandika jikoni, utafunika, itachemka ile. Baada ya hapo utakaa kwa ajili ya nyungu, jifunulie ile nyungu, moshi kupige, jifunulie viungo vitatu kwa siku, na utafanya hivyo kwa muda wa siku 3. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umepona kabisa. Na baada ya hapo utachukua dawa za mivuto mivuto tu, utakuwa unaoga. Dawa za mivuto zipo nyingi sana, hata mcheka, mlipu, mvumo, mosha fedha, nyota bahari, kila kitu unachanganya, unajiogea, basi mambo yako yote yatarudi vizuri. Lakini kwa tiba mbalimbali ya maradhi, dawa za asili za jumla na rejareja, karibuni ofisini kwetu. Mimi ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi au niite MBUI CHAWAGI, mtoto wa Kindwewe from Ulanga. Mungu awabariki sana.